Okay.
Sijashiriki kwenye maoni ya maboresho ya tuzo za mwaka huu, sikuwepo, ila hili swala naona ni muhimu kuliongelea. Huu mwaka ulioisha zimetoka EP kali sana, na baadhi ya EP hizo ni kali kuliko baadhi ya albums. Mfano Diamond 4, First of All, Mbosso, Can EP, Conboi, Street Ties, Vanilla, Listen to Me, alafu P Mawenge, Simu na Matukio.
Okay. Okay. Street Ties. Hey. P Mawenge, the MC.
Ehe, akasema unawezaje kufanya tuzo alafu those bodies of works zisiwe acknowledged? Sawa.
Uh-huh.
Akasema na kiuhalisia tu kama kweli tuzo hizi ni inclusive, pengine hadi mixtape nazo zingekuwa acknowledged. Nikki Mbishi ametoa mixtape ya KIGU, si ndio?
Oh yeah.
Ambayo nayo ni kali pengine kuliko baadhi ya albums za wengine. Akamalizia kwa kusema rai yangu aidha kwenye kipengele cha album wajumuishe zote album, LP, EP na mixtapes, ili au kuwe na vipengele vitatu vya bodies of works, album, EP na mixtape, na vyote vishindanishwe.
Okay.
Na ikishindikana basi wasanii ambao wana mixtape au wana EPs wawe kwenye category za msanii bora wa mwaka. Sawa, we have to award and reward efforts.
Mm-hmm.
Sio mtu kawika na kawimbo kamoja tu alafu awe kwenye bora wa mwaka wakati kuna watu wamewekeza kila kitu kutupa products kubwa.
Yeah.
Akasema in all honesty hata album bora ya kikandikaje hapo, akasema nazo zinahitajika, maana rappers wenye products, yes, maana rappers wenye products nzuri hata iweje ni ngumu kushindana na magwiji.
Jerry. Mm.
Kwa mfano Nash MC, Rota, Stan Rhymes, Mansuli na kadhalika. Wana albums kali ila wanaipinduaje? Wakiwekwa kundi moja na kina Konde Boy kwenye kinyang'anyiro.
Okay.
Akasema natumaini BASATA na kamati ya tuzo watazingatia haya. The leader.
The leader. Sasa hayo ni maelezo ambayo Jojo alikuwa akitupa au vipi bana kuhusiana na kile ambacho Wakazi ameki express ikiwa ni mtazamo wake, umeelewa vizuri zaidi. Na nakumbuka mwaka jana pia aliweza ku express hizo feelings Instagram pia kuhusiana na kipengele kile kile cha album bora, na of course wa BASATA wakaona, alafu wakarekebisha pale wakaweka, na hatimaye na album yake pia ile Sauti za Busara ikaingizwa kwenye album bora ya mwaka, ambapo ilikuwa inashindana na album zingine kama Only One King ya Alikiba, ambapo Alikiba ndo alishinda na anasema alideserve.
Ya mwaka kaingizwa, Ambao ndo ilishinda.
Sasa watu wanaonaje? Ni kwamba Wakazi yuko sawa kwa hiki alichokiweka kwa mtazamo wake, kwa maana ya kwamba kuwa kuna categories za LP kwa maana long play albums, unaelewa vizuri, kuwa kuna EP kwa maana extended playlist, si ndio?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kuwe kuna mixtapes. Mixtape ni album isiyo rasmi, yani tunaandaa vitu na vitu, ngoma karibu 13, 1, 2, 3, 6, 7, 8, tunaziweka pamoja, tunaziachia watu wakaenjoy mziki mzuri.
Isiyo rasmi. Tuna tunazitia
Yeah. Inapaswa kuwepo category ya namna hiyo ya kuzishindanisha hizi mixtape, EP na LP, au mtazamo wako ni upi? BASATA waje na hicho kitu kwamba bana tutakuwa tuna category hii ya hizi EP, kwa sababu ukitizama sometimes ni kweli kuna watu wengine wanakosa fursa za kushindana kwa sababu hawana hiyo nyimbo bora ya mwaka na nini, ila wana mixtape tu kwa mwaka huo.
Wana mixtape, wana madubwana mengi, na alafu kuna mtu ana ngoma moja inafanya vizuri sana na inasikilizwa sana.
Umeelewa vizuri eh? Yeah. True. Maana yangu sasa, Wakazi yuko sahihi ama hayuko sahihi?
Sahihi.
Sio kitu cha ajabu kuwaza kitu kama hicho, kwa sababu of course kama nilivyoandika ni kwamba mwaka jana watu wametoa mixtapes, wametoa EPs ambazo zimekuwa kali au zingine zimekuwa na impact kubwa zaidi hata ya baadhi ya waliotoa album. Kwa hiyo kuna ongezeko la utoaji wa kazi ambazo ni zaidi ya single zimekuwa nyingi. Sasa tuzo tunataka tuwape heshima watu waliofanya vitu vikubwa, na vitu vikubwa havipo tu katika aina moja kwamba ni album tu au single, bali ni kwa vyote vilivyofanyika katika huo mwaka. Na vivyo ni katika kufikiria kwamba kama single zenyewe zinapewa tuzo, je, mtu anayetoa EP ambayo ni kama album kabla ya album au album ndogo, kwa nini wenyewe wasipate nafasi ya kupewa tuzo? Kwa hiyo ndio maana mimi niliamua kuandika hicho kitu nilichokuwa nimekiandika.
Oh yeah. Okay, sasa kwa nini mawazo haya yameletwa Instagram pekee?
Tumeweka Instagram peke yake. Hatukuona namna nyingine ya kuyafikisha, kwa sababu huenda akawa anatuambia sisi watu ambao hatupo kwenye huu mchakato. Huu mchakato unafanywa na watu wengine, haufanywi na watu wote.
Oh yeah.
Kwa nini tuliona ni vema kuweka pale Instagram Bali tungeweza kuamua kuwafikia labda wale wanaofanya huo mchakato. Of course na yeye ni mmoja wa husika ambao tunafahamu wanaweza kuwa wanahusika kwenye huo mchakato. Why tuliweka Instagram?
I mean, sio kitu cha ajabu kuwaza kitu kama hicho, kwa sababu of course kama nilivyoandika ni kwamba mwaka jana watu wametoa mixtapes, wametoa EPs ambazo zimekuwa kali au zingine zimekuwa na impact kubwa zaidi hata ya baadhi ya waliotoa album. Kwa hiyo kuna ongezeko la utoaji wa kazi ambazo ni zaidi ya single zimekuwa nyingi. Sasa tuzo tunataka tuwape heshima watu waliofanya vitu vikubwa, na vitu vikubwa havipo tu katika aina moja kwamba ni album tu au single, bali ni kwa vyote vilivyofanyika katika huo mwaka. Na vivyo ni katika kufikiria kwamba kama single zenyewe zinapewa tuzo, je, mtu anayetoa EP ambayo ni kama album kabla ya album au album ndogo, kwa nini wenyewe wasipate nafasi ya kupewa tuzo? Kwa hiyo ndio maana mimi niliamua kuandika hicho kitu nilichokuwa nimekiandika.
Instagram. Wakazi pia yuko Tuma kwa maana ya chama Tanzania Urban Music Association.
Association.
Umenielewa vizuri. Ulivyoisoma ile post ambayo ameposti ile kwenye ile caption, kuna sehemu ameandika sikuitwa kwenye majadiliano, sikuwepo, kwamba hakushirikishwa kwenye hayo, kwamba mapendekezo.
Sikuwepo, akaweka kwenye mabano sikuwepo, yes. Hayo majadiliano ya huo mchakato wa kufanya, yes.
Sasa unajua mtu ukishasema sikuitwa, which means waga unaitwaga. Ama maana yangu nini?
Au ilitakiwa uitwe.
Yani kwa maana kwamba waga kuna sometimes una participate kwenye hayo mapendekezo.
Kuona namna ya kufanya, yes.
Sasa Wakazi, umewahi kuitwa, utufafanulie hapa. Umewahi kuitwa kwenye kupendekeza katika muktadha wote kwenye tuzo hizi za BASATA ambazo zilianza mwaka jana na mwaka huu zinategemea kufanyika tena?
Sijaitwa kwenye kikao chochote mimi cha tuzo so per se, lakini waga watu wanaitwaga kwenda kutoa maoni kwenye mambo mbalimbali, BASATA, hata masuala ya COSOTA. Mimi nilikuwa kiongozi kwenye vyama hivyo vya wasanii, kwa hiyo waga na maoni yangu waga yanafikaga mahala husika mara nyingi. Mwaka jana walisema walitoa nafasi ya watu kutoa maoni ya maboresho, mimi niliyatoa Instagram na yalifika, album zikaongezwa kwenye category za tuzo. Kwa hiyo it's like ushiriki wangu sio lazima uwe formal kwa kuitwa au kutokuitwa. Na mwaka huu pengine labda ningeitwa kutokana na kwamba nilitoa mawazo chanya mwaka jana, lakini sikuwepo nchini kama nilivyoelezea. Kwa hiyo inamaanisha hata ningekuwa nimeitwa kupitia viongozi wa chama chetu nisingeweza kushiriki kwa sababu sikuwepo. Kwa hiyo nachokifanya hapa kwenye mitandao na nafanya ambacho nimekuwa nafanya miaka yote na vimekuwa vinaleta matokeo chanya kwa siku zote nimekuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni sahihi tu, wafanyie kazi wasifanyie kazi, bado yale ni mawazo yangu, namna ambavyo mimi naona au nadhani vitu viende.
Okay. Sawa. Hajawahi kuitwa wala hajaitwa, ila ni mtazamo.
Na kipindi kile hata kama angeitwa pia alikuwa nje ya nchi, kwa kupitia hao huenda pia asingeweza kufika.
Asinge
Asikasema.
Mi nadhani kaimu angetusaidia kwenye namna ya kama mtu ana mawazo, una maoni unayawasilisha wapi, idara ipi inapokea, lakini pia akatupa picha walau tukaona tuzo za mwaka huu zinakuwaje.
Uwasilishaji wa mawazo na maoni. Zinavyokuwa.
Unajua mwaka jana tuliona na nini.
Sababu tunazitegemea bwana hizi.
Of course mimi natamani kuona watu wangu wengi sana mule.
Tunazitegemea sana. Yes. Natamani kuona vitu vingi.
Oh yeah. Huyu hapa anaitwa Mrisho Mrisho, kaimu mtendaji lakini pia ndio mratibu wa tuzo za BASATA Tanzania.
Hello, kwa jina naitwa Mrisho Mrisho. Mimi ni kaimu mkurugenzi msaidizi sehemu ya Research and Marketing hapa BASATA. Lakini mimi pia ni mratibu wa tuzo za muziki Tanzania kuanzia mwaka jana na hata mwaka huu tena nitakuwa mratibu. Kwa sasa BASATA tuko katika hatua ya utekelezaji wa tuzo, na tuzo zenyewe zitakuwa kwa wale wasanii waliofanya vizuri kuanzia mwezi Januari 2022 mpaka mwezi Disemba 2022. Milango iko wazi, tunapokea maoni mbalimbali kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wasanii, kutoka kwa wadau wa sanaa, na ni vyema tu wawasilishi hapa BASATA kama mtu atakuwa karibu na BASATA, lakini tunaweza tukatumia email yetu ya ofisi, na barua pepe yetu ya ofisi ni info@basata.go.tz, zote herufi ndogo. Ukiwasilisha maoni yako hapo kuhusu tuzo, Kuhusu category, kuhusu academy, kuhusu kila kitu, wewe weka hapo, sisi tutakuja tutayasoma na tutayaconsider wakati wa utekelezaji wetu baada ya kuwafanyia upembuzi yakinifu. Mwaka huu tuzo zitakuwepo na wasanii wakae tayari. Tunaanza mfumo, utaratibu na nini kitatokea na kitafanyika wakati wa uzinduzi wa tuzo. Katibu mtendaji wetu Dr. Mapana ataweka wazi kila kitu. Kwa hiyo tukae standby, soon tuzo zinakuja. Asanteni.
Tukae standby soon, tuzo zinakuja.
Umemsikiliza vizuri kabisa. Tukae standby soon, tuzo zinaibuka. Aina noma. Huyu anaitwa Mrisho Mrisho, ni kaimu mkurugenzi lakini pia ni mratibu wa tuzo. Mimi nategemea kuwaona watu wengi.
Oh yeah.